Habari za saizi. Samahani kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa na shughuli mbili tatu kabla ya kufika hapa, lakini hii ndio shughuli yangu muhimu na ambayo inanipa faraja zaidi siku ya leo. Nafurahi kuwa balozi wa kampuni au kampuni mpya ya Ping ambayo inakuletea usafiri kirahisi kupitia mtandao, app ambazo tunazijua, zinapatikana katika Play Store na App Store, yani kama una Android au kama una iOS, yani iPhone. Kama kijana wa Kitanzania najua umuhimu wa kusafiri popote na kufikia popote napohitaji kufika kwa urahisi na kwa bei nafuu na kwa uhakika na usalama. So nafurahi kuwa balozi wa Ping, ikiwemo shughuli yangu ni kuitangaza nchini Tanzania, tukianza na Dar es Salaam na tutaendelea na pande zote za nchi. I'm very, very, very pleased to be associated with a company ambayo inajulikana kufahamika kwa kufanya kazi nzuri hii Oman na nchi zingine. Na Tanzania leo tunazindua rasmi. Kama kijana wa Kitanzania ni fursa ya kipekee kuweza kuingia katika teknolojia mpya tena nyingine ya kutufikisha katika malengo yetu. Popote uendapo unaweza kusafiri popote kwa kutumia Ping. So thank you very much and karibuni kutumia Ping.
Sana. Isitoshe, me I'm always thinking about mashabiki zangu na usalama wao. Ping inakupa uhakika ya usalama kufika popote pale unataka kuenda. Security is the most important thing kwangu mimi. Nimesikia malalamiko sana kupitia hizi transportation mitandao. So for me nilikuwa nawaza, okay, how is my fan anakuwaje safe? Kuna ndani ya app kuna safety button, kuna security button. So mtu ambao unajiunganisha naye au mtu ambao ni mshikaji wako au mtu ambao utaweka namba yake kwenye simu kama first contact yako, kama kuna tatizo unabonyeza hiyo namba hapo hapo anapata notification, anaona safari yako kama kuna tatizo lolote. So for me security is a big big part of this, na Ping inakuhakikishia usalama. Isitoshe sisi tunataka kusafiri popote. Mi ni mtu wa safari nyingi sana sana sana, mashabiki zangu na mimi ni watu kama mimi, so I believe that this itawawezesha kufika pande zote, iwe boda boda, bajaj, taxi ya kawaida pamoja na breakdown.
Nikupongeze, umeuanza mwezi February vizuri. Ni ubalozi wa muda gani?
Eh?
Ubalozi utakuwa ni muda gani?
Ah, tutaona. Tutaona. Kwa sasa tuko hapa tunafanya kazi. Yes.
Okay. Na kumekuwa kuna hii situation ya baadhi ya mastaa wenye majina fulani fulani kupata huu ubalozi. Unahisi ni kwa nini wasanii wengine wanakosa hizi nafasi na wanakuwa ni wasanii fulani fulani wenye baadhi ya majina? Nini shida?
Ah, swali gumu sana. Swali gumu sana. Ya, tunaendana, unajua siku zote yani brand wanatafuta kuoana na mtu ambao wanafanya kazi. So ni kuendana, ni kuendana. Truly at the end of the day ni kuendana. Na ni chaguo lao, sio la kwangu. Umeelewa? Yes.
Wito wako kwa wasanii wengine?
Wito wangu kwenye kutafuta endorsement. Build a brand, a strong brand, a clean brand. Yeah.